Hiyo kidogo. 17:9 kitabu cha Yohana.
Aha.
Wewe umetoa Yohana 3:19. Na mimi natoa hapo hapo.
Kitabu yako tu.
Ya kitabu chako tumesumbuana hapo hapo. Twende.
Tuone kama utakataa kitabu chako ama utaikubali.
Mimi Yesu asema mimi Yesu nawaombea hao, nawaombea hao, siwaombei Takbir.
nawaombea hao, nawaombea hao, siwaombei ulimwengu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Niangalia na huruma.
Ngoja kidogo, subiri wewe. Yesu asema mimi nawaombea hao, siombe. Angalia na angalia vile kama ni kweli. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Yesu asema mimi nawaombea hao, si ulimwengu. Watu wa Malawi hakuna. Hao ni kina nani? Ameingia kwenye shule, anafundishwa, anafanya mazoezi kwenye uwanja wa vita. Umeambiwa hii inaitwa EU Isli University ya Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kabla atoke shule, naona anafundishwa pale maaya, ndio akuje tena. Waislamu tunywe mkono.
Wala hatupo shule hapa.
Waislamu takbir. Tuweke chini. Waislamu wale ni ndugu zetu wazuri.
You were rejecting here that it was not according that somebody can die. So look at this one, what he say?
And that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations.
Nations, among all nations. Can you go?
Even Kenya.
Even Kenya here.
Beginning at Jerusalem.
Even beginning in Jerusalem.
And you are witnesses of these things.
And those people whom Jesus was saying this after his resurrection were there. You are the witnesses of what I'm trying to say. So, because of this, in the name of Jesus Christ, they crucified. Whether you like it or not, he was crucified.
Yes.
These witnesses were there while the things were happening. If you say no, bring an eyewitness who was there, who saw that he was not the one.
Good.
Amen.
Amen.
In Jesus Christ. Amen.
Amen.
In Jesus Christ, say amen.
Amen.
In the name of the Lord of the Lord, say amen.
Amen.
Because of this, the sins of the world, from Malawi, here in Tanzania, there, in Kenya, nasema wapi? Kose, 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 kose.
Kote ulimwenguni.
Mbechete pachiyawo kumango tusati jwele jwali mwalimu jwachi walimu wosope wene jwele jwawile wamvisile pasalaba wamsikishe ni wajimwiche. Haleluya.
Amen.
From you, and you have confessed that Jesus is never told a lie. And here is a testimony from Jesus talking about crucifixion. John chapter 10, verse number 14. He says, "I am the good shepherd, and I know my sheep, and I know of mine." And now, furthermore, on verse number 18, he says, "No man takes it from me, but I lay it down of myself. I have power to lay it down, and I have power to take it again. This commandment I have received of my Father." And in your own mouth, you have said Jesus never said a lie. So Jesus is told us about
You asked me about in the Quran. In the Quran, he has never talked about lies. Maybe in the Bible we can prove it. No, no, yo, Pastor Eunice, now you are mixing me. I was still in the same crucifixion, and I wanted to prove the point of the Quran.
No.
Because the Quran is saying, listen, the Quran is saying, My name is Salim Deda.
Let me know your name. Let me Salim Deda.
Yeah.
Okay. You are the one who is distorting the Listen.
I'm not distorting something. We must look for something that is authentic.
Listen. Listen. The topic here is not about authenticity of the
It is. You cannot believe something lies.
Uh-oh.
Something that was written after many years after the ascension of Jesus to heaven.
If you want that
Because all those people you mentioned, Mark, Matthew, Mark, Luke, and John, they were not there during the time of Jesus.
If you want Oh, have we not read it now? Did we not read them?
Now can you read for me Mark, Luke 1:11? Luke 1:1. Can you just read it for yourself? Read it for yourself.
No, if you don't,
Luke 1:1.
Sawa, Luke 1:1.
I don't go.
My point, my dear brother Muslims and my dear brothers in humanity, the point is, I was trying to clarify the Quran.
Okay. Luke 1:1.
He said, someone who was there and the revelation, someone who came 600 years, who is more authentic. Now I wanted to prove Prophet Muhammad is the one who is authentic because it was an inspiration. He was not there. This is being revealed to him by Allah subhanahu wa ta'ala that they are boasting themselves that we killed the Messiah. And the Messiah is not an ordinary man. He was born miraculously to be a miracle to the universe. He cannot be killed by those. Let me not use that word.
Luke 1:1.
Luke 1:1.
Since many have taken in hands to set forth, in order to declare, in order to declare those things,
Since many have taken many in hands to set forth, in
order to declare those things which are written, which are believed among us, are believed among us, even as they are delivered unto us, who from the beginning were eyewitnesses and ministers of the word.
order to declare those things which have been yes, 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 and ministers, Yes.
It seemed good for me also.
It seems good for me. This is Luke. Luke, he was not there during the time of Jesus. He was doing an investigation. Jicho pevu.
So he says, it seemed good for me also, having had perfect understanding
Having had a perfect understanding
of all those things from the first,
In another translation, after investigating, this was an investigation. This is not an inspiration.
to write unto you,
To write unto you, in order.
most excellent Theophilus.
You see, he was writing to an excellency. It was not an inspiration. This is our argument. Have you? So when I quoted Quran 53, verse 2 and 3, I wanted to prove a point. The prophet was not there. 600 years later, the prophet is coming to clarify the myth. The people are believing in lies that Jesus was crucified. Now Allah subhanahu wa ta'ala is refuting, because all of us, we agree, Prophet Muhammad was a lettered prophet. He didn't know how to write nor read. But what he spoke, it was an revelation, verbally in revelation. Kul kul, huwa Allahu ahad, is only one. Say, and in their saying that we killed the Messiah, Jesus, son of Mary, the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala, whom they kill not nor crucify. It was not according to Muhammad, it was an inspiration, which is more accurate than things that were wrote by human beings out of investigation. Luke 1:1 and prove this. When you go to Mark 5:9, the author is writing, and Jesus saw someone being called Matthew, and he said, follow me, and he followed him. This is a spoken speech. It is not Matthew is writing. And he was speaking from a layman point of view, not scholarly. Because you want us to go into deeper into that, then we'll prove you wrong. During the time of Jesus.
Mwalimu, naomba na mimi niongee kidogo, maana mimi nitatumia Kiswahili. Natoka Malawi pia, nataka wengi wasikie.
Ndio.
Hamna shida, Kizungu sio lugha yetu, sisi ni Waafrika. Naomba nitaongea. Huyu anasema hasikii, kwa hiyo niruhusu kidogo na mimi niongee sasa kwa Kiswahili. Nisimame hapa hapa. Nilitaka nisimame na mwalimu. Sawa. Kwanza nataka nishukuru sana kwamba kuna nafasi kama hii ambayo tunaweza tukajadiliana vizuri tu
Bila wasiwasi.
Hatuko mahakamani, lakini tunaongea vizuri.
Ndio.
Ninyi ni Waislamu, sisi ni Wakristo. Tunaheshimu Waislamu na Waislamu lazima watuheshimu na sisi. Nataka niongezee Ninaitwa Eric kutoka Malawi.
Tukumbushe jina. Eric.
Ndio. Ya, kwa hiyo nataka nizungumzie kwa mafupi kujibu introduction ya shehe yule aliyeanza. Yule shehe aliyeanza, aha. Bwana shehe, salamu alaykum. Asante sana, ubarikiwe. Shehe alipoanza,
Tunakuja kuchapa injili Malawi.
Karibu sana.
Blantyre.
Tutaandaa uwanja, karibu sana.
Sawa, Allahu Akbar. Ndio tunachukua. Wewe Joseph Maina. Hawa.
Jamaa unatuachia details, wanaenda kuandaa mkutano, tunaenda kulambana Blantyre la Malawi.
Huko Malawi ni kuhubiri Injili.
Kabisa, tunahubiri Injili kabisa, tunaandika Injili ya kweli.
Safi sana. Basi naomba muda kidogo bwana Shehe.
Haya, una muda?
Shehe alipoanza
Eh.
Mzee pole pole bana.
Jamaa wamenichomoka, nilikuwa nataka kuwakata.
Mpase ni mpata musadandaule zili bwino papa. Musadandaule pang'ono pang'ono. Shehe alipoanza akaonyesha sababu gani Yesu hakufa msalabani. Pia akaonyesha eti kwa nini Wakristo wanasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao na huku Yesu hajafa kwa ajili ya dhambi zao. Akasema kwenye Wagalatia kwamba kila mmoja atachukua mzigo wake. Sasa nataka angalau nimwangazie shehe, maana mimi Biblia naiamini 100% kwamba ni neno la Mungu.
Unaamini hivyo? Haya, na mimi ninakaa chini. Huyu alikuwa mchungaji wa Apostolic Church, New Apostolic Church.
Sasa nipe muda, nipe muda kidogo, nipe muda kidogo, sijamaliza.
Sasaka, njoo na wewe mlambe, naona unanibalishia balisha. Ule kanikimbia yule wa kizungu kanikimbia.
Kwa hiyo naomba mara moja, naomba mara moja nitoe sababu ya kifo cha Yesu kuwa ukombozi wa wanadamu, au niseme kifo cha Yesu ni kwa sababu ya dhambi zetu. Naomba nisomee mara moja Yohana 1:18. Yohana 1:18.
Patia mic.
Nikishazungumzia pale, shehe, nitakupa muda wa kuongea.
Mpe mic asome.
Aha, Yohana 1, I mean, Mathayo 1:18.
Mpatie mic asome basi. Malawi.
Mathayo 1:18 inasema hivi.
Naam.
Mathayo ama Yohana 1.
Mathayo 1:18 hadi 22.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla ya hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao.
Aha. Aha. Asante sana, nashukuru sana kwa neno hilo. Huyu habari ya Maria na Yusufu wengi tunaifahamu kabisa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ana mchumba aliyeitwa Mariamu. Kabla hawa wawili hawajaingia kwenye ndoa, Mariamu akakutwa ana mimba, na hiyo mimba ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akataka kumwacha Mariamu sababu alikutwa na mimba, na huku walikuwa hawajafahamiana kama mume na mke. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika kuja kwa Yusufu kwenye ndoto. Unasikia hiyo revelation? Mbingu, Mungu wa mbinguni anamtuma malaika kuja kwa Yusufu katika ndoto na kumwambia usimkatae Maria, sababu kile alicho nacho ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, naye atamzaa mwana, utamwita Yesu. Sababu gani sasa? Maana atawaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Yesu ambayo kwa Kigiriki wanasema Yesu, Yeshua, ina maana Mwokozi anayeokoa. Maana shehe alikuwa amesema kwamba Yesu hakufa ili kutuokoa. Yesu sababu yake ya kuja ni ili kutuokoa kutoka katika dhambi zetu.
Tumemaliza.
Nataka niongeze tena kidogo kuhusu ufufuko, alafu nitakupa muda.
Tumalize kwanza hii ambayo umezungumzia, niridhike, alafu tuende next.
Karibu.
Umesema Yesu amekuja kutoka mbinguni kwa ajili ya kuokoa watu wake dhambi zao, right? Sawa. Hapo unashikanisha maji na mafuta taa, unaweka pamoja, ambaye hazikai pamoja. Kuna tofauti ya kifo aokoe watu kupitia msalaba na kuna kuokoa watu kupitia neno la Mungu. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 5:31. Sikiza hiyo.
Haya, ndio hiyo operation inaanza.
Hey.
Haya,
Amechukua maji na mafuta taa akachanganya, hazikai pamoja.
haiwezi.
Hizi vitu mbili tofauti kabisa. Twende.
Haya, 5:31 inasema hivi: mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Naam, mtu huyo Mungu ambaye ni Bwana Yesu, twende, awe mkuu tena awe ni Mwokozi, awapatie
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba
Waisraeli toba.
na msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo wale wanakuja kusamehewa si watu wa Malawi, sio watu wa ngoja kidogo, subiri. Waislamu takbiri. Shindano umeingia sasa, anaanza kusubiri kidogo, mniambie subiri, mimi subiri, subiri kidogo hapo. Watu ambao wanakuja kuokolewa ni watu wa wana wa Israeli, kabila 12. Malawi hakuna, Kenya hakuna, Tanzania hakuna. Anakuja kuwaokoa na dhambi zao, lakini sio Yesu akufe msalabani ili wewe uokolewe. La, 8:21 Yohana.
8:21 Yohana, tunarudi pale.
Sikia maneno ya Yesu mwenyewe sasa.
Nasikia maneno Yesu anasema, basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia kwa mara ya pili, mimi Yesu naondoka mlivi,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
na ninyi mtanitafuta mimi Yesu, na nyinyi watu wa Malawi, na nyinyi watu wa Malawi.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Maiki ni yako, subiri.
Naomba nijibu hapa.
Subiri kidogo, chukua maiki ni yako.
Ya, safi sana.
Ngoja kidogo, subiri wewe.
Basi shehe, naomba muda ili nijibu kwa hilo ambalo umeshaongea.
Just a minute. Ngoja kidogo.
Nataka niunganishe mara moja kwenye nimesikia.
Ngoja kidogo.
Soma Yohana 3:16 mara moja.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Aha.
Full stop.
Safi sana. Kama tunasema sababu ya kifo cha Yesu hakufa kwa Wayahudi tu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii nani kapenda ulimwengu?
Mungu,
Alafu alifanya nini? Kwa nini? Ili kila aaminie asipotee awe na nini? Jipigeni makofi sababu nyinyi mnasoma Biblia. Kila mtu, ili kila, ninaposema ili kila, Wakenya hawamo, Wamalawi hawamo, Watanzania hawamo, Waislamu hawamo kama wanaamini, Wasomali kama wanaamini hawamo, ili kila anayeamini asipotee awe na uzima wa milele.
hebu bali apate, hebu patia maiki huyo kidogo. 17:9 kitabu cha Yohana.
Aha.
Wewe umetoa Yohana 3:19.
Haya,
Na mimi natoa hapo hapo.
kitabu yako tu
Ya kitabu chako limesumbuana hapo hapo kweli.
tuone kama utakataa kitabu chako ama utaikubali.
Mimi Yesu asema, mimi Yesu naombea hao, naombea hao, siombei takbiri.
Naombea hao, naombea hao, siuombei ulimwengu.
Waislamu takbiri.
Maiki ni yako, subiri kidogo. Niangalia na huruma.
Ngoja kidogo, subiri wewe. Yesu asema mimi nawaombea hao, siombe. Angalia na angalia Biblia kama ni kweli. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Yesu asema mimi nawaombea hao, si ulimwengu. Watu wa Malawi hakuna. Hao ni kina nani? Ameingia kwenye shule, anafundishwa, anafanya mazoezi kwenye uwanja wa vita.
Jose
Umeambiwa hii inaitwa EU Isili University ya Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu takbiri. Kabla atoke shule, naona anafundishwa pale maaya, ndio akuje tena. Waislamu tunywe mkono.
Wala hatupo shule hapa.
Waislamu takbiri. Tuweke chini. Waislamu wale ni ndugu zetu wazuri na tumewapenda. Just a minute, tumewapenda sana. Ni watu ambao wachangamfu, wanazungumza vizuri, na hii ndio imani yao, na lazima waongee imani yao na sisi tuwaelezee imani ya haki. Ama si